Kuna tukio la mauaji limetokea hapa kwetu Kilimanjaro mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi huko katika kijiji cha Kitangara, kata ya Kitangara Mbele, wilaya ya Rombo. Mtoto mmoja aliyeuawa jina lake linaitwa Melkiori Paulo Silayo, ana umri wa miaka 5. Huyu ni mwanafunzi wa shule ya awali katika shule ya msingi Jamta. Ameuawa na mama yake mzazi aitwaye Filipina Dorothy Zabloni Silayo, ana umri wa miaka 37. Huyu ni mkazi wa eneo la Kitangara na amemkata na kitu shingoni. Kitu chenyewe kinaonyesha kina ncha kali, hiki kitu ni kama kisu, na matokeo yake mtuhumiwa baada ya kutenda hilo alikimbilia kituo cha polisi kiitwacho Mashati na kutoa taarifa kuwa yeye ndiye muhusika wa mauaji ya mtoto huyo. Askari hawakuamini jambo hilo, ilibidi waende eneo la tukio, na walifika kwenye eneo la huyo mama alikotoa taarifa na walikuta mwili wa mtoto ukiwa chini chumbani. Pia eneo hilo wamekuta kisu kidogo cha matumizi ya jikoni kikiwa na damu. Na awali majirani na wanandugu walisema mama huyu ana matatizo ya akili, lakini mpaka sasa hivi mama huyu ameshikiliwa, yuko kituo cha polisi na tunasubiri sheria ifuate mkondo. Mwili wa yule mtoto ambaye ni marehemu uko katika hospitali ya Huruma, subiri kufanyiwa uchunguzi ili iendelee na taratibu za mazishi.
Asante kamanda, labda alikuwa anaishi na nani huyo mama?
Hapa wewe mpaka ana mtoto huyu, inawezekana alikuwa na mume wake, lakini kwa taarifa zaidi hatujajua alikuwa anaishi na nani, isipokuwa tumemkuta pale kwenye nyumba akiwa mwenyewe.
Na ndugu wanadai labda hili tatizo ni la muda mrefu au limempata siku za hivi karibuni.
Ndugu yangu, huyo utakuwa ni uchunguzi, huo ni uchunguzi wa baadaye. Hilo ni swala ambalo litafanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi.